Katika moja kati ya interview ambazo zimefanyika pale nchini Morocco, ambapo kimsingi kikosi cha Azam Football Club kikiwa na kocha mkuu Yusuf Gabo akiwa katika interview hii, ni exclusive interview, na si mwingine huyu ni namzungumzia Hashim Ibwe, kaimu afisa habari ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Maswali machache sana ambayo yameulizwa, lakini ni maswali mazito. Moja kati ya swali ambalo Hashim Ibwe amemuuliza Yusuf Gabo ni juu ya mikakati ya Azam kuelekea msimu ujao, hususan katika michuano ya CAF Champions League, na pasi kupepesa macho, pasi kufumba fumba macho, ameeleza kwamba target ya Azam Football Club ni kuhakikisha inafika katika hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika na imani. Lakini pia swali ambalo lilifuata ni namna gani utakwenda kwa face Pyramids ambao wameonekana kwa moto kwelikweli msimu huu katika mashindano ya ligi kuu soka pale nchini Misri. Anaeleza kwamba ni wachezaji ambao watakuwa wanacheza wachezaji 11 tu katika kila upande, kwa hiyo wanaume 22 watakwenda kuumana katika uwanja huo wa of course kwa nia nafasi ya kwenda kusonga mbele, na hivyo basi Azam Football Club imejiandaa vyema, imejiandaa vizuri, iko vizuri kwelikweli na iko vyema kwelikweli na so far so good, na ana believe ya kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Usajili wa wachezaji ambao wamefanyika ndani ya kikosi cha Azam ni usajili wa wachezaji ambao ni of course ni usajili mzuri, ni usajili wenye maono, ni usajili ambao umelenga target na ni kitu ambacho of course kimefanyika kwa weledi wa hali ya juu sana. Uwepo wa Branco katika eneo la ushambuliaji, lakini pia uwepo wa Faisal Salum Abdalla na uwepo wa wachezaji wengine ambao wanaendelea pia kuwashusha, ni usajili ambao kwa namna moja utakwenda ku create theme path, lakini pia utakwenda ku create of course something which is so incredible fantastic, itakwenda ku create wonderful and amazing team. Naam, hao ni viongozi ndani ya kikosi cha Azam wakiwa wanashuhudia mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, na this time around tunazungumzia Azam ambayo of course imejipata kwa namna.